Nyinyi Wakamba ya Makueni, ile kitu tawaomba leo ni hii. Tunajua mara kwa mara mmepiga kura na mingi mnajua mahali zimeelekea. Kwa hivyo tumekuja hapa kuambia mkumbuke kitu moja. Wakati unapiga kura, unapiga kura ujenge nchi yako na ujenge wewe mwenyewe na watu wako. Lakini sisi Wakamba kuliingia shida hapa. Ule firstborn wetu wa siasa anatupeleka mahali tunapata imepotea. Na yeye ikipotea, ule anafuatana na yeye baba anamuacha, anaacha Wakamba nje. Sasa Wakamba wa Makueni, juu nyinyi ndio mnampea kura mingi. Nataka muone viongozi wenu, muambie Wakamba wamechoka kuwa nje ya serikali. Wakamba wanataka mashule zijengwe, wanataka mabarabara zijengwe, wanalipa tax kama wale wananchi wengine, na Wakamba wanafaa kuwa State House wakiongea juu ya maendeleo. Na tumetoka mahali ingine nikasema hivi, mabishop wa Ukambani, muulize Kalonzo, sisi wakati tunaenda State House kuuliza maendeleo ya Ukambani anasema tulaaniwe. Siasa kuna first born, kuna second born na kuna third born, lakini hakunanga last born. Bado tutazaliwa wengine wa siasa. Haufai kusema sisi tulaaniwe. Na wewe tunashangaa kitu moja Kalonzo, kwani mareject wote wa siasa unataka kukaa nao? Gachagua juzi alikuja akatutukana Wakamba, mimi nilikuwa namba moja kumtoa nje. Hata sasa hii Gachagua apewe kiti ya kusimamia kukaranga samaki, tafukuza yeye. Ule jamani, kama mtu haelewi nje vile inaenda. Kalonzo amechukua na huyu spika wetu Muturi. Muturi speaker alikuwa mtu mzuri. Sasa anaongea kama amekula nyasi ama ni mkukaa amekula mingi. Anaongea pe pe pe. Yaani a leader who was our speaker, I was saying is a mender, ameshikana wa Bunyoro, amepoteza direction. Na hivyo sasa wako Mombasa Road wakitembea Mombasa kuambia Wakamba pomwe na beyetwa Illuminati baito yetu bichangira ba. Hii Illuminati ya kuambiwa ati pomwe na beyetwa uma peto na nino wingi vitongi nini. Wanaume wote wamekuwa kwa serikali. Uweje nilisikia mwingine anasema ati kuna public participation inafanywa na si Kalonzo niende Ikulu anipatie barabara ijengwe. Atatupatia barabara. Aume be wendo to naiki ya mwana mwenyuke na iwa bale utautelia. Ukwa wendo utinda uyaje ni mwana witu. Mwana witu kwa yeuga angima bado. We need school fees for our people. Tiende sitwa yeye yawa aindukaleche mwana wenu. Mwana wenu na ndio kutelia niki. We really respect Kalonzo as our brother. But like a kingpin of this community, we are not telling you to work with Ruto for your benefit, for the benefit of this community. Hai mundu kutuma Kalonzo, nini Kalonzo na mbesa na eko, lakini kule ile mingi nwo kunewa ni mwene ndi wa Mukamba. Kwa itwa baya, ti negotiate ile mukabilo unatuya isia sino ni nini, isia ikibanga. Na sisi tutapata maendeleo na hatuna chuki na mtu. Ikifika wakati ya siasa, kama unaweza omba kiti fulani, enda uombe. Mimi ya mwisho, Wakristo wengi wako Ukambani, Waislamu wote wako Ukambani. Endeni muombe hii shetani ilishika Kalonzo imwache, na ende ashikane na William Ruto wachape 10, na yeye abahatike hapo apate 10 yake, na hii shetani ishindwe kabisa. Mungu awabariki.